Katika burudani, mwanamuziki maarufu Laura Seethal almaarufu Tyla ametoa wiki hii video yake ya wimbo mpya Push to Start Remix akimshirikisha msanii nguli wa dancehall wa Jamaica Sean Paul. Wimbo huo mpya kutolewa unatokana na mfululizo wa albamu ndefu ya kwanza ya mwanamuziki huyu kinda mwenye umri wa miaka 23 iitwayo Tyla ambayo ilitolewa Oktoba 2024. Mwanamuziki huyo mzaliwa wa Afrika Kusini alipata mafanikio wakati wimbo wake single Amapiano Water ulipotamba kwenye TikTok. Wimbo huo ulishika nafasi ya saba kwenye Billboard Hot 100 ya Marekani na kuingia katika nyimbo za juu 5 nchini Uingereza na kumfanya kuwa msanii wa kike aliyeshika chati nyingi zaidi katika historia ya bara la Afrika. Februari 19 ilitangazwa kwa mwimbaji huyo wa Truth or Dare alikuwa msanii wa kwanza wa Kiafrika kupata kuangaliwa mara bilioni 1 kwenye Spotify kwa wimbo wake uliotamba wa Water. Pia alishinda tuzo ya uzinduzi wa uchezaji bora wa muziki wa Kiafrika katika Grammys kwa wimbo huo. Kwingineko, wanamitindo, wasanii wa pop na nyota wa filamu walipita kwenye jengo la makumbusho ya Louvre linalojulikana kama mapiramidi ya Paris kabla ya kuhudhuria hafla ya mlo wa usiku wiki hii. Wageni hao walikuwa ni pamoja na mwimbaji wa K-pop Jisoo, rapa wa Marekani Doechii na waigizaji Michelle Yeoh na Keira.